Pata kwako uko na hela, uko na pesa bana. Baba hana pesa. Baba saa zingine ni vibarua, anasumbuka sumbuka, anaenda siku moja aendi, lakini we katika ofisi uko sawa. Sasa ukitaka kujua huyu mama ni mama mzuri, unaona hata katika pesa zake atakupa heshima kama baba. Lakini utapata mama ataamka asubuhi ya aondoke, ameenda kazi. We baba, kwa sababu leo hukuenda kazi, umeshinda nyumbani. Baba osha vyombo, baba piga deki, baba utatafuta mboga, baba utaosha watoto pia. Mama atarudi saa 1, na mama akikuja atakaa kwenye kiti atulie. Baba umeandaa chakula nile? Mimi nataka kulala. Sasa baba atarudi sasa akue kama yani, kwa sababu pesa baba hana sauti. Manake baba ukiongea, mama atakwambia kanyaga. Kanyaga nje ya mlango bwana. I can take care of myself. Hallelujah. No, not that way. Hapana. Mama ukibarikiwa. Hallelujah. Mama ukibarikiwa, jua kwamba hizi baraka kuna kitu, yani kuna kitu Mungu anajaribu kufanya. Kuna kitu Mungu anajaribu yani Mungu anajaribu kukufundisha ya kwamba katika hicho ambacho uko nacho, tamka ya kwamba Mungu, katika hizi pesa zangu nitasimama na jamii yangu, nitamtunza mme wangu licha kuwa hana, nitamtunza, nitamnunulia nguo, nitamnunulia kiatu, nitamlisha, nitamvisha bana. Mme wangu atakuwa handsome kwa sababu mama nimesimama, nafanya kwa sababu yake. Kwa nini? Kesho hujui kesho yako itakuwaje. Mme wako Mungu anaweza kambariki zaidi kukuliko. Katika huo tu kunyenyekea, alikuwa ametulia, unampaka matope, unapanguza, ukitoka huko unapanguzia kiatu juu yake, baba anatii. Ah, my wife, kwa sababu anajua mke akiondoka hapa mimi nikitaniramba. Alafu mama isitoshe unamwambia baba, yani we baba mkubwa umekaa pale, mimi nikuletee kila kitu. Mpaka nikulipia rent ya nyumba, baba umekaa pale. Tunapata wapi wa mama? Kuna ushuhuda mwingine nilikuwa nasikia mahali ya kwamba mama fulani, mimi napenda kusikiza mashuhuda, napenda kujengwa. Na nashukuru Mungu kwa sababu katika kusikiza vitu mingi Mungu ananitengeneza. Haleluya. Najifundisha vizuri. Sijifundishi kwa watu ambao wamesoft tu maisha imeteremka hivyo. Najifundisha kwa wale watu wametoka mahali, walikuwa mahali pagumu sana wakatoka pale mpaka mahali wamefika. Nilikuwa nasikiza ushuhuda mwingine. Kuna dada wa kanisa na ndugu wa kanisa wakaoana kanisani. Huyu ndugu alikuwa anafanya kazi nzuri sana kwa ofisi. Na dada naye alikuwa tu mtu wa vibarua za kujituma tu, lakini at least ni vibarua za pesa kidogo. So huyu dada wakafanya harusi na mume wake. Baada ya muda mchache, baada ya mama kuzaa watoto wawili, mume akaacha kazi ya ofisi akaenda kuandika kazi ya usoja. Alitoka afisini akaenda kwa usoja. Na katika usoja baba akafika pale akawa sasa tena halipi rent, hanunui chakula, hafanyi chochote. So mama anajituma, hizo vibarua anakuja analipa rent, ananunua chakula, anapeleka watoto shule, anavisha huyo mume wake licha kuwa anafanya usoja. Na zile za usoja pia hapeani. Hizo ni pesa za baba, ziko na majukumu. So mama amesimama kwa nafasi. Yeye ni mama, yeye ni baba, yeye ni kila kitu. Lakini alipenda mume wake licha kuwa hatoi hela, hafanyi chochote. Mama alibaki pale kama mama, alimheshimu. So mama aliendelea kufanya hivyo. Baba akafika mahali akaanza kumgonga kiboko. Mama anapigwa, mama anafukuzwa na watoto. Mama anaenda kwa sister yake analala siku mbili. Baba anapoa roho anamwambia rudi nyumbani. Na anapigwa na bado analipa nyumba. Mama anapigwa, anaacha chakula kwa friji anaenda. Akirudi baba alikula akamaliza tena atanunua. Alivumilia sana. Akaendelea kuvumilia, akaendelea kuvumilia. Mama alikuwa anaenda kila siku kwa mchungaji wake. Pastor, chenye kinaniuma mpaka analipa rent, alafu ananifukuza. Cha kushangaza mpaka chakula changu nimenunua. Anakula ananiambia sitakula na watoto. Na ninamvumilia, naendelea kuamini, naendelea kumwombea. Leo hii tunapata mama wapi? Mama atakulipia rent mara ngapi? Mama atakulisha mara ngapi? Ako wapi mama kama huyo ambaye tutampata kwa sababu ya ndoa yake, kwa sababu ya maisha yake?
Tunampata wapi? Mama akilipa miezi 3, mwezi wa 4 baba utaenda kulipa rent bwana. Utalipa rent. Nimechoka. Na uko na uwezo ambao unaweza ukafanya. Huyo mama alisema nini? Mwisho wa siku alirudi, alienda kwa dadake, dadake akamwambia sasa itabidi utoe sauti kidogo tu. So mama alirudi nyumbani kwake, na wakati alirudi kwa nyumba akaambia baba kama kawaida ameanza kelele. Mama akamwambia hapana, tuingie bedroom. Niambie nyumba yenye alikuwa analipa. Nyumba iko na room ya watoto, sitting room yake, na iko na bedroom na iko na kitchen. Leo hii kuna mama atalipa. Mama atahesabu hasara. Hizo pesa zote hasara. Hiyo ningeweka kwa account, ai my God, hiyo ni pesa yangu mzuri, ingenisaidia in my future. Lakini mama analipa, anapigwa. Ile siku baba alikuja, mama alimwekelea mwereka moja. Baba alitii, baba alikuwa mtu bora. Haleluya. Na ndoa bado imesimama. Haleluya. So vitu zingine hatusemi kwamba wewe ufanye kama upige mtu mwereka. Wewe ni muamini, umefundishwa vizuri. Kwa nini usiambie Mungu apigane katika hiyo hali? So vitu zingine katika maisha huja ni kwa sababu ya kukutengeneza wewe. Je, umefika kile kiwango? Umefika kiwango ambacho ninaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo nimefanya? Haleluya. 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 Tunaenda kubadilisha. Tutaenda kubadilika. Sisemi na wale ambao tunasema na wao hapa. Kuna watu watatusikiza kule nje. Haleluya. Ninasema pia na yule ambaye ako kule nje. Ninasema na wewe kama mama. Je, unasimama katika nafasi yako kama mama? Tupate wapi mama ambaye atajitoa ya kwamba Bwana katika hii ndoa si kufanya makosa, ya kwamba katika mahusiano yetu wakati tulikuwa tunataka kuingia katika ndoa, tukichumbiana, tulipendana, tulisema tutatunzana. Mbona leo hii hatutunzani tena? Lakini kama Mungu umenipa nafasi ya kuweza kusimama katika nafasi ya kuweza kufanya, kwa nini nisifanye? Na Mungu anakusaidia katika kufanya kwako, anakuzidishia. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu pale nje, usikate tamaa katika kile ambacho umekiaminia, katika kile kitu ambacho ulinena kwa kinywa, ukasema ya kwamba nitakuwa mtu bora, nitakuwa mama bora, nitakuwa baba bora. Hayo maneno yameenda wapi? Yafanyie kazi. Rudi kwa Bwana, sema na Bwana ya kwamba katika maneno ya kinywa changu ambayo niliyatamka ni kwa sababu ya kufanya. Leo hii Baba, ninarudi katika akili zangu, ninataka kufanya kama jinsi vile Bwana unataka nifanye. Haleluya. Haleluya. Tunapata wapi watu? Kuna watu walisimama wakasema kwamba nitamtumikia Bwana. Oh my God. Redosakatala. Nitamtumikia Bwana nikiwa mahali hapa. Nitajitolea kwa Bwana nikiwa mahali hapa. Nitamtukuza Bwana nikiwa mahali hapa. Wengi waliweka maagano, wamevunja maagano. Leo hii wako wapi? Haleluya. Maneno ya kinywa. Ukikaa chini unakumbuka kile ambacho ulisema. Nataka kila mtu awe mtu bora. Tunaangalia mtumishi wa Bwana Ayubu. Ayubu alipitia katika mateso. Ayubu alipitia katika mateso. Aliteseka. Lakini Ayubu hakutoa focus kwa Mungu. Haleluya. Ayubu alibaki kumtazama Bwana. Katika hiyo yote, kuna time alikuwa anaongea maneno ambayo yako nje ya mpango wa Mungu kwa sababu ya machungu. Lakini Ayubu hakutoka kwa njia za Bwana. Wakati Ayubu alijua kwamba haya mambo mengine nayanena kwa kinywa changu, ninakosea, yanafanya ninazidi kuumia, yanafanya ninazidi kuteseka. Ayubu alibadilisha maneno ya kinywa chake, akasema ya kwamba najua Bwana, katika hili Bwana upo. Na wakati Ayubu alibadilisha maneno ya kinywa chake, Mungu alionekana na akajitukuza. Haleluya. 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 Mungu alimzidishia. Baada ya Ayubu kupitia katika hali ngumu, baada ya Ayubu kuteseka kwa muda, wakati Ayubu alitamka kwa kinywa, Ya kubadilisha maneno ya kinywa chake. Oh my God. Ayubu alikuwa na furaha tena. Haleluya. Haleluya. Imagine katika hiyo kuteseka kwote. Hey. Ayubu, hiyo tu story tu venye iko. Mpaka yule ambaye alikuwa amemwaminia wa karibu. Unajua katika hii maisha unaweza ukawa rafiki yangu kabisa na nakupenda sana, wewe ni rafiki yangu. Lakini unajua katika ndoa watu wakioana, unajua huyo mwenzako ndio rafiki yako, huyo ndio the best friend. Mimi naweza nikakuwa rafiki yako, lakini mimi si rafiki yako. Naweza nikawa mnafiki kwako. Haleluya. Mimi naweza nikakuwa mnafiki Bwana, na mimi ni rafiki yako wa chanda na pete, lakini mimi ni mnafiki kwako. Lakini yule, unajua watu wanasema tu, mfano mume wangu hawezi kuwa rafiki yangu, sijui nini. Lakini wacha nikwambie, huyo tu ndio rafiki anaweza akakuvumilia. Haleluya. Haleluya. Mfano leo hii mume wangu akuwe mgonjwa sana, si ndio? Mfano, lakini hawezi akawa mgonjwa. Huo ni mfano ninakupa lugha ya picha ya kwamba ako na mamake, si ndio? Mume wangu ako na mzazi wake, ako na marafiki zake pia. Hawezi kosa rafiki. Lakini mimi kama mimi ndio mke wake pale ndani, kuna vitu mama hawezi aka access, si ndio? Haleluya. Kuna vitu mamake hawezi aka access. Mfano mume wangu amekuwa mgonjwa, mimi si ndio nafaa nimuoshe? Yes. Mimi nafaa nimuoshe vizuri, nitengeneze mume wangu, nimvalishe kanguo kake kazuri, nimpake mafuta, nimweke pale. Marafiki zake wakimuona wanaona huyu jamaa ako sawa. Mama hawezi. Au mimi licha kuwa niko na dadangu, licha kuwa niko na marafiki zangu, niko na mamangu, lakini mtu mwenye ananijua zaidi saa hii ni mume wangu. Yeye ndiye ananijua vizuri. Anajua mke wangu siku hizi kwetu nilitoka sina alama hapa kwa mgongo hapa katikati. So dada zangu wanaweza wakajua sina, lakini mume wangu atasema namjua, anakuwa na alama nyingine hapa alipata juzi juzi. So mimi nikiangalia alama najua huyu ni mke wangu. Haleluya. Haleluya. So mume wako au mke wako, huyo ndio rafiki yako bora. Ni vile tu tunakuwa na that mentality ya kwamba siwezi nikamwambia mume wangu kila kitu. Unaona? Siwezi nikamwambia kila kitu. Na mume wako anakwambia, naye anasema siwezi kumwambia mke wangu kila kitu. Lakini kama kuna mtu anafaa kujua kila kitu kwako ni mume wako. Uaminifu tu pekee ndio inafanya hizo vitu zinakuja pale katikati. Lakini mume wangu anafaa ajue mke wangu ako na pesa ngapi. Sasa hili ni pendo, hii ni ndoa ambayo iko na Mungu. Mume wangu anafaa ajue mke wangu amesave pesa ngapi kwa akaunti yake. Mke wangu pin namba yake ya M-Pesa ni nini? Pin namba yake ameweka kwa akaunti ni gani? Hatuongelei majangili. Don't quote me wrong. Hatuongelei mume jangili. Tunaongelea waumini. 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 Hawa ndio tunaongelea. Mimi nastahili kujua kila kitu ya mume wangu. Naye anastahili kujua kila kitu. Kwa sababu kesho huenda niko na hela, kitu ikafanyika, nikakosa kuongea, mdomo huwezi ukaongea, mkono huwezi ukafanya chochote. Si nitaumia kwa sababu hana access, hajui anything. Na leo hii ukienda katika mabenki, pesa zimebaki kwenye mabenki. Waume walisave, wakakufa, hawakusema pin, hawakusema pesa ziko huko, pesa zimebaki kwa government. Na huyu mtu ako na familia, ako na watoto, ako na mke au ako na mme. So hizi pesa sizingesaidia familia yake. Amekufa, ameacha pesa, lakini familia wanateseka kwa sababu ya ile kukuwa na shaka na mwenzako. Haujajiamini kama huyu ni mume wako. Haleluya. Mume wako ni mume wako. Ule mwanamke pale kisimani wakati anakutana na Yesu, Biblia inasema alikuwa na waume wangapi? Alikuwa na waume wangapi? Watano, si ndio? Hawa waume watano alikuwa amepata Yesu mume wangapi? Wa sita. Na huenda katika mume wake wa kwanza Aliona makosa, mume wangu hajui kuoga, ananuka mdomo, akamwacha. Akatafuta mwingine, akitaka atapata the best. Kupata huyu wa pili, akapata huyu mume ako na mdomo sana na anapenda wanawake sana. Akawacha, akasema Mungu atanipa mwingine. Akapata mwingine. Huyu akamwambia mimi ndio the best, mimi ni bora sana. Huyu mume akawa mzuri, akawa mzuri, tabia yake ikakuja tena. Sasa huyu mume anamzuia hata kufanya mambo yake, hata hawezi kwenda kuona wazazi wake. Namwambia wewe ni wangu peke yake. Mama akasema a, acha nitafute mwingine. Akamwacha, akatafuta mwingine. So hata pale kisimani akikutana na Yesu alikuwa amejua sasa tena nimepata mwingine. Nimepata sasa huyu ni mwingine. Katika marriage zetu au katika maisha yetu hautapata mke bora, hautapata mume bora. Wote wako na madhaifu. Haleluya. Ni wewe utengeneze. Haleluya. Ni wewe utengeneze. Mimi nashangaa sana huku nje. Kama kuna kitu shetani amechukua nafasi leo hii. Oh my God. Sijui kama nyinyi mnakutana na mambo. Mimi nakutana na maneno mpaka nashangaa. Tunatembea watu huku kwa njia wanaongea mpaka unashangaa. Yaani mwanamke anasema kwenye imefika leo hii sihitaji mwanaume. I can manage myself. I can take care of myself. Na wengi leo hii wanafanya hivyo. Kwa nini? Wanawake wengi wameingia katika vitu ambavyo si sawa. Wanawake saizi wanafanya masturbation. Anasema sina haja na mme, lakini ameingia katika masturbation. So anajua nikiingia pale nitaridhika. Alafu nina move on. I have money. Ushetani imezidi sana. So nataka wewe ambaye leo hii uko katika ndoa, wewe leo hii ambaye uko katika kazi, wewe leo hii ambaye uko katika huduma mahali, yani unatumika mahali, wewe ni mtumishi, wewe ni mwalimu, nataka leo hii, kuanzia leo, anza kuona kitu bora, anza kutamka kitu bora. Haleluya, haleluya. Kuna ndoa leo hii huku nje ziko katika vurugu kwa sababu ya maneno ya kinywa. Umesema kwamba unataka kuomba, unasema kwamba nimejitolea. Leo hii kuna mama amesimama anasema nataka niombe kwa sababu ya ndoa yangu, nataka tuombe kwa sababu ya ndoa yangu. Lakini changamoto inapoingia inaanza kusuta, unasema sasa hapa mimi sasa nimeona nimeondoka, nimetoka kwa hii ndoa, mimi natoka. Imagine utatoka kwa jina la Yesu, utatoka kwa sababu maneno yako yamekwisha kuumba, yameshatengeneza mlango wa kuondoka. Na hata ujaribu kufunga huo mlango, mlango unazidi kufunguka kwa sababu umesema na hujafunga tena. Hujarudi katika akili ukasema hapana, ile ambalo nimelisema si la kwako Bwana, nataka neno la kwako lije kwangu. Haleluya, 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 haleluya. Hatutaki kulea watu jeuri, hatutaki kulea, oh my God. Yaani tunataka Mungu ajivunie na sisi. Tunataka Mungu ajivunie na sisi. Leo hii baba ako na mke lakini anasema wewe mke utaenda, nitaoa mke mwingine mimi. Nitaoa. Surely katika hasira zako unaanza kusema, lakini wakati unarudi katika fahamu unafanya nini? Una cancel au bado inabaki pale? Haleluya. Kina baba pale nje, kila baba hapa ndani. Je, wakati umeyasema katika hasira, wakati umerudi katika akili zako umesema nini? Au umefunika tu, my sweetheart I love you. Umesahau uliumba. Na ambacho kimeumbwa lazima kinakuwa. Haleluya. Tunapata wapi baba leo hii ambaye anaangalia katika udhaifu wa mke wangu? Nitasimama naye, nitamtamkia maneno mazuri, nitatamka kwamba mke wangu anaitwa Josephine. Josephine, mahali ulipo, ninakutamkia wewe ni mama bora, ninakutamkia wewe ni mtumishi bora, ninakutamkia wewe ni wa maana, ninakutamkia hey, you are the best. Maneno inaumba. Josephine akiwa kule barabarani anaanza kusikia amani inakosekana, anaanza kusikia hapana, nahitaji kufanya kitu, anaanza kusikia mume wangu ni the best, anaanza kupenda, anaanza kupenda. Lakini leo hii kina mama pia nasi Unalia kila saa, mume wangu hanijali, mume wangu hatake care, mume wangu wako tu. Lakini unatamka nini kwa sababu ya maisha yake? Misingi ambayo alilelewa ni misingi tofauti. Wamelelewa wengine kwa misingi ambayo wanaume hawakuwa wanadhamini wanawake. Ni sisi kama waumini, sisi ambao tunamjua Kristo, sisi ambao tunajua kweli ya Bwana, tusimame tuseme, ninatamkia mme wangu John, mahali John uliko, ninatamka kwa maisha yako ya kwamba John wewe ni mtu bora, ya kwamba John wewe ni mume mbora, ya kwamba wewe ni mume unajali jamii, ya kwamba wewe ni mume ambaye unamjua Mungu, ya kwamba wewe ni mume ambaye uko tayari kujitoa ni kwa sababu ya jamii yako. Unatamka maneno inaumbika. John anaanza kubadilika. John anaanza kubadilika, anakuja kwa laini. John anaachana na tule tusarakasi twote. Halo, haleluya. Tutaongea maneno ya kuumba. Hakuna mume bora kuliko yule uko na yeye. Mwanaume ni mwanaume. Hakuna mume bora kuliko yule uko na yeye. Ha. Licha ya kuwa leo hii kizazi kipya ambacho tuko ndani, wengi wanajiita single ladies, wamejaa, lakini huyu mtu si single lady. Haleluya. Masingle lady ni wale wanawake, wacha tuseme ni yule mwanamke ambaye ako single, hananga mtu, hajaipatanga mtu, yeye ako tu, huyo ndio single lady. Lakini umeshaikuwa na mtu, ati unajiita wewe ni single. You are not single. Unaweza ukawa huna mtoto, ehe, lakini nakwambia wewe si single. Single lady hajawahi pata mtu, huyo ni single. Lakini leo hii makanisani kumejaa masingle lady. Mtu anafanya mchezo kwa ndoa, anachomoka. Au mume analeta mchezo, anafukuza bibi. Anasema, lakini sijaisikia kuna masingle father. Sana sana wanakuwa masingle lady. Kuna masingle father hawajulikanangi, si ndio? Mafathers masingo hawajulikanangi. Lakini imagine lady anajulikana kwa sababu mwanamke ni kioo. Mwanamke ni kioo. So kama wewe mwanamke ni kioo, wewe ni picha, wewe ni sura, unaonekana. Ndio sababu watu kila wakati watasema single ladies, ati tuko na mkutano ya masingles. Na hapo ndani mkikaa hiyo single, utasikia ako na boyfriend, ako na anaitwa baby daddy, sijui ako na sugar daddy, ameweka mume wa mwingine, sijui nini nini, wako hapo wamekaa, alafu wanasema we are single. Hata tukipeleka kwa daktari wapimwe, hatutapata watu si single. Haleluya. Tuache kujiita masingo, tuache kukua masingo. Ubaki peke yako, labda kama mume wako ameenda, alafu unabaki na Yesu, si ndio? Lakini leo hii watu wanafanya vitu vya ovyo. Hii barabara imejaa masingo. Unasikia mimi nalipanga rent, mimi nasomesha watoto, mimi so sitaki bwana, mimi sitaki. Mpaka unamwangalia mtu at this age. Mimi naangalia nasema wewe mdogo hivi, hutaki bwana. Wa, mashallah. Hii ni maajabu. Waongo. Tunaongea na waumini. Muumini hakuna single lady, not unless. Tunaweka question mark, not unless. Lakini tunasema mama, simama katika nafasi yako kama mama. Lia ni kwa sababu ya familia yako, lia ni kwa sababu ya watoto wako, lia ni kwa sababu ya ndoa yako. Oh my God, simama katika hiyo nafasi, tingiza ulimwengu wa kuzimu, tingiza kila kitu. Haleluya. Kuna wamama waombezi, wamama wanaomba, si kuomba ile oh my God, you know. Tunasema you be crazy in prayer because of something. You pray until something happen. Hapana kuquit quit tu vitu kiovyo ovyo. Madada wenye mko hapa ambao waume wenu hawajaokoka, wanaume wenu wanataka kuona picha kwako. Unafanya nini? Bwanako anaona unaombanga, unaomba. Au bwana, unajua it's a high time inafaa ufike mahali mpaka hata mume wako aone, ajue mke wangu anaomba. Atajifanya wacha kunipigia kelele, wacha ujinga, lakini anajua hapa kuna kitu kinatengenezwa, hapa kuna kitu kinapikika bwana.
Lakini ati bwana siwezi kuomba. Bwana oh my God, nitaomba kama Bwana ako mbali kidogo. Sometimes you need to be crazy until something happens in your life. Hallelujah. Hallelujah. Na si hata mabwana wameokoka wote wanakuwa wakamilifu. Pia wako na ma weakness bwana. Mume ni mume. Hallelujah. Ako na weakness. So hizi weakness, mama ambaye unamjua Bwana, kwa sababu unapenda mume wako, unapenda jamii yako, wacha kusikiza story. Wacha kusikiza ilikuwa ikaenda. Sikiza Bwana anasema nini kwa sababu ya ndoa yako. Hallelujah. Unajua kuna wababa wanaweza wakatoka nje ya ndoa, na mama ukisimama katika nafasi unamuomba Mungu, unaambia Mungu, ninajua kwamba mme wangu leo hii ako na mtu pale nje, ninajua na ninaelewa Bwana mahala alipo, ninaitisha protection yako, hata licha atafanya nini. Bwana, ninatamka afya, ninamtamkia afya, asipate madhara, asipate magonjwa. Wewe uko hapo unatamka, unaanza kusema mume wangu anatokanga nje, upate ugonjwa. Upate ukimwi iko, upate kisonono iko, oh, upeane mimba huko nje. Oh my God, atapeana mimba, atapata kisonono, atapata ukimwi, atakuletea nyumbani. Haleluya. Itakuja nyumbani kwa sababu si ulisema ikaumbika, itakuja. Mimi sikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa naombea mume wangu. Nilikuwa nasema mume wangu najua anapenda ndogo ndogo kule nje. Baba asiwahi peana mtoto kule nje, asiwahi peana ujauzito kule nje, na asiwahi pata magonjwa. Mume wangu alikuwa hatari. Wacha kulia, wewe unalia. Hujaona. Hujaona. Alikuwa hatari, mofaya. Alikuwa mofaya. Lakini nilimpenda na nilimuombea. Mume wangu hakupata ugonjwa. Sisi hatunanga ugonjwa my friend. Sisi tuko negative. Hatunanga hiyo. Hallelujah. Na hakupata magonjwa akaniletea. Hakuzaa. Licha hizo miaka zote mume wangu hakuzaa, kwa sababu maneno inaumba. Maneno yangu ambayo nilitamka katika ujinga wangu yaliumba. Hallelujah. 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 Tusimame kwa miguu zetu. Nimechukua muda wenu kidogo, samahani sana. Wacha tusimame kwa miguu zetu. Tusimame kwa miguu zetu. Ninajua kwamba nimeongea na mtu bora. Hata najua kwamba hata nami kuna mahali Bwana amesema na mimi. Si kwamba tunasema tu. Unajua wakati tunasema hapa, watu wengi wanatufuatilia, watu wengi wanatuona. So hatuwezi tukajizuia kusema vitu zingine kwa sababu yani tunajiona sisi. Hapana, tunafaa tuone zaidi. Haleluya. Tunafaa tuone zaidi. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka tuvifanye, tuviseme, tuvitengeneze. So tunapovitengeneza inakuwa benefit ni kwetu hapa pia na pale nje. Haleluya. Kwa sababu maana yetu ya kuweka vitu kwenye YouTube vinatusaidia wale wengine wakaweze pia kufundishika kutoka kwetu. Na ndio maana yake hata sisi tunasikizao watu wengine. Haleluya. Tunasikiza pia watu wengine, mafundisho ya watu wengine tunayasikiza. So tunayaunganisha na ya kwetu, tunaona yako bora. So nashukuru sana kwa sababu yako we ambaye umefika siku ya leo. Najua kwamba maneno ya kinywa chako kuanzia leo utaanza kuongea mambo ambayo ni mazuri, ambayo yanaumba kitu kizuri, mambo ambayo yanaumba ulimwengu mzuri. Katika ulimwengu wako unaoishi, tengeneza maneno katika ulimwengu wako wewe mwenyewe, mambo akaseme mambo mazuri katika maisha yako, katika ulimwengu wako. Kristo amekubariki sana. Asante sana kwa muda wako. Wacha niseme kwamba Baba amekubariki. Wacha tushukuru ni kwa sababu ya neno. Baba wetu wa utukufu na kushukuru, nasema ni asante ni kwa sababu ya neno la asubuhi ya leo. Umekuwa mwema Baba, umekuwa mwaminifu kwetu. Ninakushukuru kwa hiki ambacho umesema katika moyo wangu, umesema katika moyo wa watoto wako Bwana. Wacha hili neno likapate nafasi likatutengeneze. Oh my God, rabakanta lebo sheketeria. Unastahili Bwana, asante. Asante kwa ukuu, asante kwa nguvu zako. Pokea sifa zote asubuhi ya leo na utukufu, maana umetenda. Katika jina la Yesu tumeamini sote, tuseme amina, amina, amina. Amina, amina, amina.